Gani mtazamaji wa Swahili Times, karibu sana kwenye Smart Knowledge. Jina langu ni Noreen, niko na Doreen hapa na tuko tayari kabisa kukupatia lishe ya ubongo.
Yes.
Leo tunazungumza how to be yourself.
How to be yourself.
Inawezekana ukawa unajitafuta, hujijui wewe ni nani, unafikiria how nitafanyaje fanyaje. Sasa leo tuko kwa ajili yako.
Yeah. Namba 1, jitafute na ujifafanue. Oscar Wilde aliwahi kusema kwamba be yourself, everyone else is already taken. Lazima ujijue kwamba mimi ni nani, nataka kitu gani, misingi yangu ni ipi.
Yes.
Fulani yeye hapendi kabisa kutegemea, fulani yeye hapendi kuyumbishwa. Hiyo ndio misimamo yake. Kwa hiyo lazima ujijue kwamba mimi ni mtu fulani ambaye misingi yangu iko hivi, na umejenga ngome zako kabisa.
Yes. Yes, lazima ujue nini kiini ambacho kinakuunda kuwa wewe, kwamba mtu fulani ni mtu wa misimamo sana, hicho ndio kiini cha mtu fulani.
Yes. Yes.
Mtu fulani yeye hapendi kutegemea, hicho ndio kiini chake. So inabidi ujitafute na ujue kwamba wewe ni mtu wa aina gani, usiyumbishwe yumbishwe tu kwamba huku na huku. Kwa hiyo jitafute na uweze kujifafanua. Namba 2, usijilinganishe na watu wengine. Wao ni wao na wewe ni wewe. Kwa kufanya hivyo itakusababishia ukose furaha, mwisho wa siku utengeneze chuki ambazo sio za msingi.
Yes. Kuna watu wengine ambao huwa wanajilinganisha hasa na watu kutoka mitandao ya kijamii. Wataalamu wanasema kwamba kwa kufanya hivyo kunaweza kusababisha upate msongo wa mawazo. Kwa hiyo jaribu kufanya vitu kwa njia yako wewe mwenyewe, ila mwisho wa siku mtakutana wote on top.
Kweli.
Si ndio?
Yes.
Namba tatu inasema kwamba usifanye vitu kwa kuwafurahisha watu wengine, sababu hiyo itasababisha wewe mwenyewe kuumia.
Kabisa.
Lakini pia usifanye kile kitu ambacho wewe una feel kufanya kwa sababu tu unataka kumfurahisha mtu fulani aweze kufurahi.
Yeah, mwingine anakuwa hana uwezo wa kufanya kitu hicho, ili mradi tu mtu mwingine afurahi, basi anajiumiza yeye ili tu kumfurahisha mtu mwingine.
Yes. Mwenyewe.
Nikwambie tu ni bora ufanye vitu kwa kiasi na sio kumfurahisha mtu mwingine huku ukiumia ndani kwa ndani.
Yes.
Namba 4, jitendee nafsi yako kama vile ambavyo unawatendea marafiki zako. Unajua kuna marafiki zetu tunakuwa tunawajali, tunawapenda, lakini wakati mwingine tunajisahau kwamba tunatakiwa kujijali sisi zaidi, kwa sababu mtu wako wa kwanza ni wewe mwenyewe na sio mtu mwingine.
Sana. Yes.
Kwa hiyo jitahidi sana, jitendee vizuri, fuata mitindo mizuri ya chakula, afya, lakini pia jipende kwa ujumla.
Kabisa. Haya, hiyo ni namba 4. Namba 5, fuata mtindo wako mwenyewe unaoupenda, si ndio? Wewe unapenda vitu fulani, ndio hivyo unavyovipenda. Kwa hiyo fuata, kwa sababu sio dhambi. As long as huvunji sheria, unachotakiwa kufanya ni kufanya kile ambacho unakipenda na kiko kwenye moyo wako, si ndio?
Unakipenda. Yes. Namba 6, jikubali. Jamani, watu wengi wanapenda kujikataa. Yaani mtu anajiona kwamba yani mimi kwa kweli hapana. Yaani mimi jinsi nilivyo hivi kweli nikagombea umisi mimi hapana, siwezi. Unajua mwingine anajiona kama mimi jinsi nilivyo hivi kweli naweza nikafika kama mtu fulani. Hapana, siwezi. Hapana, inabidi ujikubali kwamba naweza.
Yeah, wewe ndio wewe bwana.
Kwani wengine wamewezaje? Mimi kwa nini nishindwe? Naweza.
Jikubali kwamba wewe ni mkali, si ndio? Namba 7, kubali kwamba siku moja na wewe utakuja kuwa mtu bora zaidi ya watu wengine.
Yeah.
Kuna watu hii mindset waga hawanaga kabisa. Yaani wanaona kwamba yani mimi siku moja na mimi niendeshe gari.
Kabisa. Mimi ni maskini bwana.
Mimi maskini.
Unajua familia yetu sisi ni maskini.
Yeah.
Yani ndio kwa maskini hivyo yani. Yani inabidi ujikubali kwamba one day I will drive a car.
Hata kama mwingine anakuambia kwamba mimi sijasoma kama wengine, sio nimefika chuo kikuu wapi wapi, mimi nimeshia tu form 4 au darasa la 7, nije kuendesha gari au nije kuwa na nyumba?
No.
Hapana, hiyo kitu haiwezekani kabisa. No, wewe ni bora.
Yes.
Ukifanya kazi wewe ni bora pia kama watu wengine. Kwa hiyo kubali kwamba wewe ni mtu bora na utakuja kuwa bora zaidi ya watu wengine.
Yes.
Hiyo ilikuwa ni Smart Knowledge, na leo tulikuwa tukizungumzia how to be yourself. Usisahau kusubscribe, lakini pia kutufollow kwenye mitandao ya kijamii kama Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Naitwa Doreen, nilikuwa na Noreen. Tukutane tena next time. Kwa heri.
Kwa heri.